Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu na tumefika katika, jana tulimaliza kitabu swala, leo tunaingia katika babul adhani wal iqama, mlango wa adhana wal iqama na kukimu. Umewekwa mlango maalumu huu kwa ajili ya kuona kwamba taratibu za adhana na iqama zimewekewa mlango wake maalumu kuonyesha kwamba ni maelekezo maalumu yanayohusu katika eneo hilo. Anasema huma adhana na iqama sunnatani, ni sunna mbili, fil maktubati, katika swala tano. Adhana na iqama sunnatani ni sunna mbili, fil maktubati, katika swala tano. Hata limunfaridi, hadi kwa anayesali peke yake. Unapotaka kusali peke yako, basi adhini na ukimu, alafu kisha uswali sunna. Walijamaati thania, na kwa ajili pia ya jamaa ya pili. Pameswaliwa jamaa ya kwanza kama hii iliyomalizika hapa, na pakawa paliadhiniwa na pakakimiwa, lakini panatakiwa tena paswaliwe jamaa ya pili, kama ni watu wawili au wangapi, basi ni sunna pia kuadhini na kukimu, alafu ndo mkaswali. Usisema mbona paliadhiniwa ile, kwa hiyo hivi labda tukimu adhana na ikama. Anasema bahaithu, pale ambapo yadhharu shi'aru, itadhihiri ile shiari, manake ile alama ya kuonyesha utukufu wa dini katika eneo hilo. Anasema wal adhanu, na adhana kuadhini, afdalu, ni bora, min al imamati, kuliko kuswalisha. Kuadhini ni bora kuliko sawa. Wakila, na kila nyingine inasema aksuhu, kinyume chake. Kila inasema kinyume chake. Kwa hiyo kuadhini ni bora kuliko kwa sababu sawa sawa, ndio sheria inasema hivyo. Sasa mwana imamu na yule anayeadhini, yani kuadhini ni sawa sawa. Fa in adhana limunfaridi, ikiwa mtu ataadhini kwa ajili ya yeye kuswali peke yake, fi masjidin, katika msikiti, suliyat, msikiti ulioswaliwa, fihi, ndani ya msikiti huo, jamaatan, ulioswaliwa jamaa, lam tarfa sautahu, hatonyenyua sauti yake. Hato nini? Hatonyenyua sauti. Yani kama mtu anaadhini kwa ajili ya aswali peke yake katika msikiti ambao suliyat, pameswaliwa katika msikiti huo, fihi, ndani ya msikiti huo, jamaa, basi hatonyenyua nini sauti yake. Kama tulivyosema, pana adhana zilitolewa za mara ya kwanza na jamaa ishamalizika sasa hivi swala ya dhuhuri, si ndivyo? Sasa umekuja wewe unataka kuswali, sasa tena si ndio uje uchukue kipaza sauti hapa, au ndo tena uende kule utoe sauti kubwa tena ambayo itawashawishi watu tena kuona kuna nini kuna nini. Nadhini kidogo kidogo tu. Utadhini kidogo kidogo tu. Anasema wa illa, na kama haswali msikitini labda, au labda haswali msikitini na hivyo arafa, anasema atanyenyua sauti, kidogo. Wakadha na halikadhalika aljamaatu thania, jamaa ya pili, la yarfauna sautahum, hawatonyenyua sauti zao. Kama mnataka kuswali jamaa ya pili, basi pasio tena ni sauti tena ile kuadhini tena vikubwa. Jamaa ya kwanza paliadhiniwa sauti ile sawa na pakakimiwa. Kwa hivyo mnapotaka kusali jamaa ya pili katika huo msikiti sawa, basi msinyenyue sauti.
Wayusannu, panasuniwa lijamaati nisai, kwa ajili ya jamaa ya wanawake, aliqamatu, panasuniwa kukimiwa tu, duna aladhani, kinyume na adhana. Kwa hiyo wanawake wao kilichosuniwa ni kukimu, so kuadhiniwa. Wao wanakimu swala tu, wao hakuna kufanyaje, hakuna kuadhini. Anasema wala yuadhinu, na wala hawezi akaadhini mtu lifaitatin, kwa ajili ya swala iliyompita, fil jadidi, kwa mujibu wa kauli jadidi ya Imam. Lakini yuadhinu, na taadhini, laha, kwa ajili ya hiyo swala iliyompita, fil kadimi al-adhhar, fil kadimi, katika kauli kadimi anasema wa huwa adhhar, na hiyo ndo kauli yenye nguvu, ndo kauli yenye nguvu. Kwa hiyo kama unataka kulipa kadha sawa sawa, eh? Kwa sababu masala ya mwanzo tulikuwa tunazungumza ni sasa hivi, yani mtu kaja kwenye muda wa dhuhuri ila kakuta pasha swaliwa, lakini muda bado wa hiyo nini adhuhuri. Sasa anataka kuswali peke yake, utaratibu ukoje? Ndo akasema ataadhini pia na atakimu, hata kama mwanzo pali adhiniwa na pakakimiwa, kwa kuwa na yeye sasa hivi asiitumie ile adhana ile, yeye ataadhini na lakini sasa mimi nataka ni swali swala ambayo kwamba ilinipita, pengine nataka ni swali subuhi, utaratibu ukoje? Kwa hiyo ataadhini na atakimu, na hiyo ndo kauli yenye nguvu. Ataadhini na atakimu, alafu ndo ataswali ile swali iliyofanyaje, ilompita. Kauli jadidi yeye inasema asiadhini, lakini kauli kadimi na ndo yenye nguvu, ndo adhhar, ndo yenye nguvu, anasema atafanyaje? Ataadhini. Fa in fatatuhu salawatu, ikiwa zimempita mtu salawatu, swala nyingi, manake zaidi ya moja, si ndivyo? Lam yuadhin, hawezi akaadhini, lima bada alula, kwa ajili ya ile swala ambayo itakuwa baada ya ile ya kwanza. Wa fil ula, na katika ile swala ya kwanza, alkhilafu, pana khilafu kama tulivyoona hapo nyuma. Kuna kauli inayosema ataadhini, kuna kauli anasema hatoadhini, lakini kauli yenye nguvu ataadhini na kufanyaje na kukimu zote, si ndivyo? Yaani mtu kapitwa na swala nyingi, tuchukue kapitwa na swala tatu, anataka kuzilipa. Je, zote atakuwa na adhini akishamaliza? Mfano mtu kapitwa na swala ya dhuhuri, la asiri na magharibi, si ndivyo? Sasa je, anataka kuzilipa zote kwa pamoja? Je, aadhini na kukimu kwa ajili ya dhuhuri tena akimaliza kusali ya dhuhuri si analipa kadha tena, akimaliza hapo tena aadhini na kukimu kwa ajili ya alasiri, tena aadhini na kukimu kwa ajili ya magharibi? Sheria inasema hivi, ataadhini kwa ajili ya ile swala ya kwanza tu basi. Kwa hiyo ataadhini kwa ajili ya dhuhuri na atakimu, alafu ataswali. Alafu zile zinazofuatia ndo anasema wayukimu, na atakimu sasa likulli wahidatin, kwa ajili ya kila moja. Sasa zile zinazofuatia, ya kwanza tu ndo ataadhini na atakimu, zile zinazofuata atakuwa anakimu tu na kusali, inayofuata anakimu na kusali. Hizi ni zile zilizompita mtu, yani mtu amepitwa na swala zaidi ya moja, sasa nataka kuzilipa zote kwa pamoja. Je, kila swala atakuwa na adhini na kukimu? Ataadhini kwenye swala hii moja tu, ile ya kwanza na kukimu, alafu hizi zinazofuatia sasa atakuwa na kimu tu na kusali, kukimu tu na kusali. Mfahamu mafuhumu hapo? Wa alfadhu al-adhani, na matamko ya adhana, wal ikama, na ya ikama, maarufatun, yanajulikana, manake ni maarufu, yanafahamika, yanajulikana. Wayajibu, na ni lazima, tartibuhuma, kufuata taratibu za hayo matamko ya adhana na matamko ya nini, ya ikama, kufuata taratibu. Sio ukaanza katika swala katika ndo kama unarudi huku, uanze vile vile Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la, hivyo uende. Na hata kwenye adhana sio kaanza kule la ilaha illa ndo kaanza kurudi huku nyuma, hayya ala fala, hayya ala swala, ukarudi. Kwa hiyo utafuata taratibu vile vile zilivyo.
Sasa fa in sakata, ikiwa mtu atanyamaza, au takallama, au atazungumza, fi athnaihi, katikati ya ADHANA, ikatokea mtu kanyamaza katikati ya ADHANA au akazungumza katikati ya ADHANA, mtu anaadhini alafu katikati akanyamaza, katikati akaweka mazungumzo, utaratibu ukoje? Maana kuna mwingine anaweza akawa hata anaadhini pengine akakosea, kama kule kwetu Masangi kule Masangi, ukikosea ADHANA pale pale wanakugongea, unapiga makofi pale ulipopakosea uparegeshe. Sasa kuna mwingine tena anaanza kuzungumza pale, kwani wapi nimekosea wapi, si nini na nini, si yeye. Sasa ni mazungumzo yale ambayo kwamba sio ADHANA. Sasa maana ni kitu kingine kimeingia katikati. Taratibu zikoje? Anasema fa in sakata, ikiwa mtu atanyamaza, au takallama, au ikiwa mtu atazungumza, fi athnaihi, katikati ya ADHANA, tawilan, kunyamaza ambako ni kurefu, au mazungumzo yale yakawa yamechukua muda mrefu, batala adhanuhu, ile ADHANA itakuwa imebatilika. Fayastaanifuhu, hivyo atalazimiwa kuianza upya ili apate ile suna ya ADHANA, inabidi aanze upya tena kuadhini. Wa inkasara, ikiwa ule muda ni mfupi, kama ameweka mazungumzo lakini hayajaenda muda mrefu, kanyamaza lakini kule kunyamaza hakujaenda muda mrefu, anasema fala, hawezi akaanza upya, badala yake ataendelea pale pale. Labda mtu alikuwa yuko kwenye hayya ala sala, maana mtu anachanganya pale kwenye hayya ala sala, kwenye hayya ala sala, maana pale kuna te marbutwa, si ndivyo ambayo iko tofauti na hayya ala falah. Pale kwenye hayya ala falah kuna he ile wengine wanasema hebata, kuna ile he. Kwa hiyo kwenye ukomaji kuna mwingine anazichanganya, anaweza akasema hayya ala salah au zote tu, au na ile ya pili akasema hayya ala falah badala ya hayya ala falah kwa he ile, alafu huku akaweka ile te marbutu ambayo inageuka kuwa nini, kuwa nayo he, ikiwa nakomea hapo hayya ala salah, si ndivyo? Lakini kuwa hayya ala salatu, si ndivyo? Hayya ala salati, kwa sababu ala ni harfu jari, hayya ala salati ilikuwa iwe hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa unakomea pale inakuwa inageuka kuwa hayya ala salah, lakini kwenye hayya ala falah lazima inakuwa ni ile he bat. Kwa hiyo sasa hivyo anasema wa akallu maana, uchache ambao yajibu ni wajibu ili ipatikane ile ADHANA na ile sunna yenyewe. Asema ayusmia nafsahu, ni aisikizisha nafsi yake, in adhana, ikiwa anaadhini, wa akama, na ikiwa anakimu, li nafsihi, kwa ajili ya yeye mwenyewe. Kama anaadhini na kukimu kwa ajili ya yeye mwenyewe, basi lazima ili ipatikane ile ADHANA, basi anyenyue sauti mpaka ajisikie yeye mwenyewe, tena sio akawa anaadhinia moyoni moyoni, atoe sauti kiasi ambacho yeye mwenyewe asikie. Fa in adhana, ikiwa anaadhini, wa akama, na ikiwa anakimu, lijamaatin, kwa ajili ya jamaa, yani mtu anatoa ADHANA sawa na kwa ajili ya jamaa ya watu wengi, maana wajaba, itapasa isma'u wahidin, kusikizisha wahidin, mmoja, jami'ahuma, zote mbili, ADHANA na IQAMA. Maanake asikie mmoja katika wale wanaotakiwa kuja kufanyaje, kuja kuswali hiyo jamaa, asikie. Maanake anyenyue sauti kiasi ambacho mmoja wapo afanyaje, asikie ile sauti. Lakini kama hakuna atakayesikia maanake kwa kinachotakiwa anyenyue sauti mpaka asikie wahidun, mmoja, jamiuhuma, jumla ya hizo nini, ya hiyo ADHANA na IQAMA. Wala yasihu aladhanu, na wala ADHANA haisihi kabla alwakti, kabla ya wakati.
Mtu haruhusiwi kuadhini kabla ya wakati haujaingia. Akiadhini ile adhana inakuwa haiswihi, haipatikani, ni baada ya kuingia wakati. Maanake adhana pia ziwe na utaratibu, maanake ziadhiniwe ndani ya wakati ili iweze kupatikana. Ikaadhiniwa, mfano wewe huwezi kuadhini saa 5 na wakati ya dhuhuri pengine inakuja kuingia, yani unaadhini saa 5 kwa ajili ya swala ya dhuhuri na wakati swala ya dhuhuri inakuja kuingia saa 7, haiwezi kupatikana hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, na ndio tutaondokea hapo siku ya kesho. Inshallah tukomee hapa. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na tupe mahaba ya ilmu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.